Mwaka 62. Kwa hiyo leo ni siku ambayo kama tunakumbukia, lakini mtu aliyekosa manake kakosa lugha adhimu ya Kiswahili, jinsi watu walivyokuwa wanafafanua, wanadadavua. Lakini tuliokuwepo tumeungana na kupata vitu vingi tofauti tofauti vyenye tija katika nchi, hususan upande wetu wa lugha ya Kiswahili. Lakini pia kuna mitazamo tofauti tofauti iliyotolewa ya wazee wetu, mafikirio yao, namna walivyoshauri, namna ya sisi vijana sasa tunabebaje hii lugha ili ikatafsiriwe na ikazungumzwe mataifa mengine nchini. Kwa hiyo kimsingi waliokosa leo wamekosa mambo muhimu na ni adimu au adhimu katika hii nchi. Shaaban Robert yeye ndiye ni mtu ambaye wanamuenzi, alifanya makubwa kwa njia ya maandishi. Kwa hiyo kwa ukubwa wa kile alichokifanya, kwa hiyo lazima tuwe tunamkumbuka. Kwa hiyo ni Waswahili ambao tumetengeneza namna ambayo inaweza tukawasilisha aidha ni wazo au jambo muhimu kwa serikali ili kutunza kumbukumbu hii hadi vizazi vyetu vione kwamba wazee walipambana ili kuifanya lugha yao itamkwe mataifa mengi duniani. Kwa hiyo hili ndio kubwa, tukaona bora tuliazimishe kupitia yeye, na vitabu vya Shaaban Robert vimesomwa na watu wengi sana, kama sio nusu ya Watanzania nchi hii, kwa wale ambao wanapenda maarifa kupitia vitabu.
Okay.
Kwa mfano kama mimi na mchango mkubwa, mimi natengeneza filamu yenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi natengeneza yenye lugha ya Kiswahili na Uswahili. Na ndio maana nimeacha challenge kwa wale ambao wanaingia katika shule mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu watakapohitimu. Nimesema waende wakatafakari na wakajiulize kwa kupitia hii Kiswahili, kwa nini neno tatu lina herufi nne na neno nne lina herufi tatu? Cha kufanya hapa ni kuongeza tu kasi, na nyinyi pia waandishi mkawe mabalozi wa kulichochea hili, kuwaambia serikali kwamba kuna kiungo muhimu sana ambacho kilikopo kimeacha maandishi yenye tija katika hili taifa kama Shaaban Robert. Kwa hiyo mkazo wa kwanza uanze na nyinyi waandishi wa habari. Muzipeleke hizi taarifa sehemu tofauti tofauti, msiache kuandika na kuiomba serikali kwa nia njema ili iweze kufanya kitu chenye msingi katika hili taifa.